Sema na kila mtu aliyeko hapa na yule atakayetufuatilia kwa njia ya mitandao na kwa njia nyingine yoyote, apate kupokea kile ambacho umekikusudia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wingu lako na uwepo wako umetufunika, nasi tunakupa heshima unayostahili. Tujalie akili zetu kuelewa na maandiko, kuelewa na mafundisho. Kwa jina la Yesu, kila mwenye mwili aseme amen. Kichwa cha somo ambacho tumekuwa nacho kwenye semina hii hapa Mwanza mjini Buhongwa, na ni kichwa cha somo kinachoitwa nguvu ya ufahamu, maarifa na hekima katika kulifunua kusudi la maisha kwako. Na kwenye ibada hii tutaendelea na kipengele katika vile vipengele tumekuwa tukijifunza juu ya umuhimu wa ufahamu, maarifa na hekima katika kulifunua kusudi la maisha kwako. Na umuhimu mojawapo, ufahamu, maarifa na hekima unakusaidia kujitambua na kumjua Bwana. Au unaweza ukaandika hivi: ufahamu, maarifa na hekima unakusaidia kumjua Bwana na kujitambua. Kumjua Bwana na kujitambua. Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Kumjua Bwana na kujitambua. Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 18. Sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 18, maandiko yanasema: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ngoja tuone na ule mstari wa 19. Anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya, watu wa Mungu. Habari tulizosoma hapa, ukisoma haya maandiko utagundua ni wakati Yesu anafundisha akiwa katika mwili, wakati wa huduma ya Yesu. Maandiko yanasema siku moja Yesu alikuwa anaenda pande za Kaisaria Filipi, lakini akiwa ameongozana na wanafunzi wake. Katika huduma ya Yesu alikuwa atembei peke yake, alikuwa na wanafunzi wake aliokuwa akiambatana nao. Na maandiko yanasema wakiwa njiani, akawauliza wanafunzi wake, huko mnakotembea, huko mjini na vijijini, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akawauliza hili swali.
Kwa lugha nyingine na rahisi, akawa anatafuta kuwauliza watu huko mtaani, vijijini na mijini, wanamjua Yesu kuwa ni nani? Wanamjua kuwa yeye ni nani? Wakasema, hapa ni wanafunzi wote wanajibu. Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, na wengine Eliya, na wengine Yeremia, au mmoja wa manabii. Akasema hivyo ndivyo watu wananena wanaposimuliana huko, wanasema huyu bila shaka ni Yohana Mbatizaji, au ni Yeremia, au ni mmojawapo wa manabii, au ni Eliya. Akawageukia, akawatazama, akawauliza, kama watu wananena hivyo, kama watu wananena hivyo, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kama wengine wanasema hivyo, ninyi ninaotembea na mimi mnaninena kuwa ni nani? Maandiko yanasema hakuna mtu aliyeweza kujibu isipokuwa Petro akatokea mbele. Na jibu lake tunaliona kwenye ule mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu na yeye akasema, heri wewe Simoni Bar-yona, heri wewe. Maana yake walikuwa wengi pale, lakini mmoja tu ndiye aliweza kumjua. Akasema heri wewe. Heri maana yake umebarikiwa. Heri wewe Simoni Bar-yona, heri wewe. Maana yake wengine wote wameshindwa kunitambua na kunijua ya kwamba mimi ni nani, lakini wewe umeweza kunijua ya kwamba mimi ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akasema heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya, watu wa Mungu. Swali unaloliona hapa ilikuwa ni habari ya kumjua Yesu Kristo kuwa ni nani. Na hili swali alijiuliza mwenyewe, aliuliza mwenyewe. Na walioulizwa ni makundi ya aina mbili. Kundi la kwanza ni wale wanaosikia habari zake huko mijini na vijijini, lakini kundi la pili ni wale walioamua kumwamini na kumfuata. Kwa hiyo kundi la kwanza lilikuwa na majibu mengi. Wengine wakasema wewe ni Eliya, wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema wewe ni Yeremia, wengine wakasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Lakini majibu yote hayo hayakuwa sahihi. Na Yesu akaona sio shida, hawa ni watu wanaosikia tu habari zangu, hawanijui. Vipi kuhusu hawa wanaonifuata, wanaoniamini, ambao nimetembea nao kila mahali? Akawageukia na kuwauliza, na ninyi mnanijua ya kuwa mimi ni nani? Ukisoma maandiko, katika wanafunzi wote hakupatikana aliyejibu isipokuwa mmoja tu. Na maandiko yanasema Simoni Petro akasema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu aliposikia lile jibu akagundua ufahamu sio wa kawaida, sio ufahamu wa kibinadamu. Na ndio sababu akasema, heri wewe Simoni Bar-yona, maana sio damu na nyama vilivyokufunulia haya, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Anaonyesha aina mbili za ufahamu, kwamba kuna ufahamu wa kimwili, yani damu na nyama, Lakini kuna ufahamu wa Baba, yani ufahamu wa kimungu. Akasema sio damu na nyama vilivyokufunulia haya. Maana yake sio ufahamu wa kimwili. Kwa sababu unapozungumza ufahamu, kufunuliwa, maana yake ni kuelewa mambo yaliyofichika. Unaposema kufunuliwa, maana yake ni kuelewa mambo yaliyofichika ambayo hayawezi kueleweka kwa kila mtu. Kufunuliwa maana yake ni kupata uelewa juu ya mambo yaliyositirika, juu ya mambo yaliyofichika ambayo si kila mtu anaweza. Yangu aliye mbinguni. Maana yake anaongea aina mbili za ufahamu, kwamba kuna ufahamu wa damu na nyama, yani wa kimwili, wa kibinadamu, lakini kuna ufahamu wa Baba yangu, yani wa mbinguni, yani ufahamu wa kimungu ambao tunaita ni ufahamu wa kiungu au divine understanding, divine knowledge, kwamba hii haitokani na mwanadamu bali inatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kumbe unagundua kumjua Kristo kunahitaji ufahamu. Ndio maana mtu akiwa na ufahamu wa kiungu kwanza atamjua Mungu. Kama unahitaji kumjua Mungu lazima uwe na ufahamu. Na wengine walikuwa ni wafuasi wake lakini hawakumjua. Kama hivi leo tuna watu wengi ambao inawezekana wengine hata wanamtumikia, lakini habari ya kumjua wanayemtumikia ni kitu kingine. Ndio maana mtu wa Mungu unahitaji ufahamu, na ufahamu wenyewe unaohitaji ni ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa kibinadamu una mipaka, ufahamu wa kimungu hauna mipaka. Sasa jambo mojawapo ufahamu, maarifa na hekima utakusaidia ni kumjua Mungu na kujitambua wewe. Sasa angalia, alipomjua Yesu Kristo kwamba ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huyu huyu Yesu aliyemjua naye akamwambia habari zake, akamwambia na wewe ndiwe Petro, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na hakuishia hapo. Mstari wa 19 anasema kuna kitu kingine ambacho wenzako hawakijui. Akasema nami nitakupa wewe, sio ninyi, wewe, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Anasema nitakupa wewe. Kwa nini nitakupa wewe? Kwa kuwa umenijua mimi. Kule kunijua mimi kumenifanya na mimi nikujulishe wewe ni nani. Ya tena nasema hivi, kwa kadri unavyomjua Mungu, unavyoongezeka katika kumjua Mungu, ndani ya Mungu unaongezeka kujijua pia wewe kuwa ni nani, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha maisha yako. Mungu ndiye aliyekuumba. Mungu ndiye anayefahamu kwa nini alikuumba. Kwa hiyo unapomjua yeye, ndani yake kunafunuliwa package ya kujijua wewe ni nani. Haleluya, watu wa Mungu. Ukipoteza hali ya kumjua Mungu, maana yake unapoteza na hali ya kukujua wewe. Mungu alipokuwa anaomba, alipokuwa anaumba mbingu na nchi, akaanza kumuumba mtu. Alipoanza kumuumba mtu, baada ya kuumba uumbaji mwingine, anasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Maana yake kwa lugha nyingine, kama mtu ni sura na mfano wa Mungu, ili huyu mtu ajijue, ajitambue, lazima kwanza amjue Mungu ambaye alimuumba kwa sura na kwa mfano wake. Usipomjua Mungu, utakuwa na taarifa ambazo sio sahihi zinazokuhusu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa twende haraka haraka. Kujitambua ni kitu gani? Kujitambua ni kitu gani? Kwa sababu unaweza Ukawa unaishi lakini hujitambui, na hakuna kitu kibaya kama kutokujitambua. Sasa nisikilize hapa kwa makini tunapozungumza swala la kujitambua. Swala la kujitambua. Kujitambua ni kitu gani? Tunapozungumza swala la kujitambua. Kujitambua, maana ya kwanza, kujitambua ni kujua wewe ni nani, uko wapi na unapaswa kwenda wapi. Maana ya kwanza ya neno kujitambua ni kujua wewe ni nani, uko wapi, unapaswa kwenda wapi. Kujua wewe ni nani, uko wapi na unapaswa kwenda wapi. Maana ya kwanza. Kwa hiyo kama hujui wewe ni nani, uko wapi, unapaswa kwenda wapi, hujitambui. Mtu anayejitambua, cha kwanza anajua yeye ni nani, yuko wapi, anapaswa kwenda wapi. Sasa usipokuwa na taarifa sahihi za kujua wewe ni nani, uko wapi, unapaswa kwenda wapi, hujitambui. Maana ya pili, kujitambua ni kuwa na taarifa sahihi zinazokuhusu wewe mwenyewe, vile ulivyo katika uhalisia wako na vile unavyotakiwa kuwa au vile ulivyotakiwa kuwa. Narudia, kujitambua ni kuwa na taarifa sahihi zinazokuhusu wewe mwenyewe, vile ulivyo katika uhalisia wako na vile unavyotakiwa kuwa au vile ulivyotakiwa kuwa. Maana ya pili hiyo. Kwa kujitambua ni kuwa na taarifa sahihi, sio taarifa tu, taarifa sahihi. Unaweza ukawa na taarifa lakini zikawa sio sahihi. Ni kuwa na taarifa sahihi zinazokuhusu wewe mwenyewe, vile ulivyo katika uhalisia wako na vile unavyotakiwa kuwa au vile ulivyotakiwa kuwa. Ngoja nikufafanulie hapa kidogo. Unaweza ukawa na taarifa sahihi kabisa vile ulivyo sasa katika uhalisia wako. Zile taarifa ulizonazo sahihi vile ulivyo zikawa ni tofauti na vile ulivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kule kujitambua kwako vile ulivyo katika uhalisia wako kutakupa ufahamu wa kujua kwamba hivi nilivyo katika uhalisia wangu si ndivyo nilivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kama sivyo, natakiwa nijue namna ya ninavyotakiwa kuwa. Okay. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye maandiko utamuona mtu mmoja anaitwa Paulo. Mwanzoni alikuwa anaitwa Sauli. Huyu Sauli alikuwa anabeba nyaraka na kukamata watu wa kanisa na kuwatesa sana. Kama ungemkuta kipindi hicho angekwambia ninafanya kile ambacho kwacho nililetwa duniani kukifanya. Lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo Akamwokoa, akambadilisha, na alipojazwa Roho Mtakatifu fikra zake zikabadilika, ufahamu wake ukabadilika. Ndipo akagundua uhalisia wangu niliokuwa nao, taarifa zangu sahihi nilizokuwa nazo kama Sauli, zile hazikuwa na usahihi zaidi. Kuna namna nilitakiwa kuwa. Na ndio maana unaona baada ya kuokoka akabadilika, akawa mtu tofauti na yule wa kwanza. Maana yake nini? Kujitambua ni kuwa na taarifa sahihi zinazokuhusu wewe mwenyewe vile ulivyo katika uhalisia wako kwanza. Yaani hivi ulivyo unatakiwa ujijue, hivi nilivyo nikoje, nikoje. Ukijijua hivyo, alafu unatakiwa uende mbali zaidi kwamba je, vile ninavyotakiwa kuwa ni hivi hivi nilivyo au kuna namna nyingine ninatakiwa kuwa? Alafu unatakiwa ufikiri zaidi, je, vile nilivyotakiwa kuwa ndio hivi nilivyo? Ukiyaona hayo maswali ndani yako, wewe umeanza kupiga hatua ya kuwa na ufahamu wa kujitambua. Lakini ukiona unalizika tu, alafu hata hivi ulivyo sasa hujijui vizuri na umelizika tu, umetulia, kwa lugha nyingine wewe haujitambui. Na mtu ambaye hajitambui, sifa mojawapo, hajui afanye nini, atafanya chochote kinachokuja mbele yake. Hana uwezo wa kujaji, hana uwezo wa kusema hili hapana, hili ndio. Anafanya lolote maadamu ameona watu wanafanya, na vitu vingi anavyovifanya atataka kuangalizia watu wanafanyeje, naye atafanya. Watu wanaishije, naye ataishi. Watu wanaongea nini, naye ataongea. Watu wanafanyeje, naye atafanya. Kwa nini? Kwa sababu hajitambui. Na mtu wa namna hii maisha yake yote yanakuwa ni copy and paste. Yaani yeye hajawahi kuwa origin. Anaishi maisha ya kukopi, anaishi maisha ya kuigiza, anaishi maisha ya wengine, ila yeye mwenyewe hajaanza kuishi bado. Usipojitambua ni sawa na kopi iliyoko duniani, haijawa original. Ndio maana kuna watu unawaona hata wakiishi unaweza kufikiri ni wao, lakini wao wenyewe hawajaanza kuishi. Kwa nini hawajaanza kuishi? Kwa sababu ya kutojitambua. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na mtu asiyejitambua kila kitu ni kigumu kwake, hakuna chepesi. Na usipojitambua utakuwa unajiuliza maswali haya mawili: kwa nini mimi hakuna kitu watu wanaweza kujifunza? Watajifunza nini wakati bado hujawa wewe? Watu wanajifunza kwa watu waliojitambua. Ukisikia watu wanasema tumfuate fulani tukajifunze kwake, maana yake yule amejitambua. Wewe kama ni kopi, hawana cha kujifunza, kwa sababu wanachokiona kwako ni kuna original yake mahali ambayo wanaifuata. Ndio maana mtu aliyejitambua kuna maisha anayaishi. Kwanza utajuaje kuwa nimeanza kujitambua? Cha kwanza utaanza kuwa na uniqueness, upekee. Na huo upekee kuna wakati utakuwa hadi wewe unakuhangaisha kwamba mbona hiki ninachokifanya sijaona watu wengine wakikifanya, au mimi nina shida. Kisha anza kuona maswali ya namna hiyo, hauna shida. Kuna ufahamu wa kujitambua, unataka kumfunua mtu anayeitwa wewe. Haleluya, haleluya. Kama mnanielewa sema amen. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 24. Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 24. Luka 15 mstari wa Huyu ni Yesu anatoa mfano. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Sasa sikiliza maandiko yanavyosema, yanaeleza habari ya mwana mmoja mpotevu. Biblia inasema hivi, baba mmoja alikuwa na watoto wawili, mmoja ni mdogo, mmoja ni mkubwa, na alikuwa na mali. Huyu mdogo akamfuata babaye akasema, baba, nigawie sehemu inayoniangukia, nipe urithi kabla hujafa, nipe urithi wangu mapema. Baba alikuwa mwema sana huyu, akamtazama mtoto wake, akamgawia, akampa, akasema, mwanangu, urithi wako ni huu. Sasa huyu mtoto amepewa mali, lakini aliyepewa mali hajitambui. Akabeba mali hiyo. Biblia inasema akaenda nchi ya mbali, nchi ambayo hajui ameenda kufanya nini. Mtu asiyejitambua anakimbia mbio ambazo hajui zinaelekea wapi. Mtu asiyejitambua anaenda umbali ambao hajui mwisho wake ni nini. Biblia inasema akaenda nchi ya mbali. Alipofika nchi ya mbali akaanza kutapanya mali, si hajitambui. Mali ya baba yake akaanza kuitumia vibaya. Maandiko yanasema akatapanya mali kwa uasherati, akaanza kulala na wanawake. Ndio maana kijana asiyejitambua lazima awe mzinzi tu, lazima awe mwasherati. Akaanza kutapanya mali, chezea. Na hata Mungu anaweza akakupa kipawa kizuri, akakupa huduma nzuri, akakupa hekima, akakupa nguvu, akakupa upako, lakini usipojitambua utachezea hiyo mali ambayo Mungu amekupa. Akachezea, akatapanya kwa wanawake. Maandiko yanasema baada ya muda ile mali ikamwishia. Ilipomwishia anafanyeje? Anahitaji kuishi, anahitaji asurvive, sio kuishi tena huyo, anahitaji kusurvive, anahitaji angalau awe hai, kwa sababu unaweza ukawa hai lakini huishi wewe. Unajua kuna watu wanaishi na kuna watu wako hai ila waishi. Kwa hiyo anatamani angalau awe hai. Ili awe hai afanyeje? Akatafuta mwenyeji mmoja aangalizie namna ya kusurvive. Kuna watu wana survive hawaishi. Akampata yule mwenyeji. Alivyompata yule mwenyeji, maandiko yanasema yule mwenyeji naye kwa kumwonea huruma akasema, utakuwa unalala na nguruwe, alafu chakula hakuna, posho yake ni pamoja, wewe na nguruwe naona mko sawa tu. Unajua usipojitambua wewe na mnyama hamtofautiani. Unasema kwa nini watu wananidharau, wananiona kama mimi ni mbwa? Kwa sababu maisha yako yanaelekeana na mbwa mbwa hivi.
Sijui unanielewa ninachosema. Yaani kutojitambua, kwa sababu hujai kusikia una tabia kama za mbwa, maanake we ni mbwa. Akachukuliwa huyu kijana akawekwa ndani ya nguruwe, na yeye akaanza kula chakula cha nini? Posho ya nguruwe, ajishibishe posho ya nguruwe, akawa anakula, lakini baba yake ana kila kitu, ila mtoto asiyejitambua ameenda mbali, anakula posho ya nguruwe. Alipoendelea kula nguruwe, maana yake yeye na nguruwe wanafanana. Biblia inasema hivi, hakuwepo mtu wa kumpa kitu. Watu hawampi mtu kitu asiyejitambua. Mandarabashu. Nisikilize. Unasema mbona sioni mtu wa kunipa kitu? Wakupe nini? Wakikupa itabidi wakulaze pamoja na ng'ombe kama huko Usukumani, kwa sababu wanayaona maisha yako na ya ng'ombe thamani yake ni sawa. Hakuwepo mtu wa kumpa kitu, lakini ampenda huyu kijana. Alipokaa ametulia, akaanza kufikiri alikotoka. Ndio maana mtu anayejitambua lazima ajue yeye ni nani, ametoka wapi, yuko wapi na anatakiwa kwenda wapi. Akatafakari maisha yake. Mimi nilikuwa nakula kwa baba yangu, na kule kwa baba yangu kuna watumishi wengi wanakula vizuri kuliko mimi. Mimi hapa nisipozinduka na kufa siku sio nyingi. Akaazimia moyoni, akasema nitarudi kwa baba yangu. Alafu angalia alichofanya, akagundua makosa yake. Mtu mwenye ufahamu na mwenye kujitambua, cha kwanza atagundua makosa yaliyomfikisha mahali alipofika. Ukiona wewe unalalamika tu changamoto ni nyingi, alafu hujui makosa yaliyokufikisha hapo, bado hujajitambua. Akajua amekosea. Aliomba urithi mapema wakati yeye bado hajajijua ni nani. Kwa hiyo amekosa. Akasema cha kwanza nimekosea, nimetumia mali ya baba yangu vibaya. Sasa nitarudi kwa baba yangu, na nikifika kwa baba yangu, angalia, nikifika, lile neno nitarudi, maana yake ni ufahamu. Maarifa yanampa mtu mbinu ya namna ya kufanya mahali alipokwama. Nitarudi. Sasa lile neno nikifika nitasema, maana yake wisdom, hekima, kwamba nitatumiaje kurudi kwangu. Nikifika nitasema, Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, unisamee sana baba yangu. Alirudi amechakaa, hana viatu. Soma maandiko. Mavazi, usilete mchezo kula na nguruwe. Mavazi hana, afya mgogoro. Najaribu kuvuta picha, sema movie yake haipo, tungeiweka hapa uweze kuona movie yake. Inawezekana hata kutembea amepoteza mpaka step. Yule kijana aliyeondoka na mali na wafanyakazi na watumishi chini yake kwa kiburi, leo anarudi anapepesuka. Inawezekana kabisa alikuwa amevaa pensi zimechanika chanika, na kueleza, na kifua inawezekana kilikuwa wazi, mifupa tu inaonekana, nywele zimekuwa, saluni haijui, pesa hana. Anapepesuka tu, anapepesuka, anarudi. Akiwa mbali, baba yake akamuona anarudi. Baba yake akamkimbilia. Alipomkaribia namna hii, anamuona mtoto wake, mwana wa kifalme, anapepesuka pepesuka tu. Akamkumbatia, akambusu. Biblia inasema akambusu sana sana, akambusu. Alafu maandiko yanasema yule mtoto akalia, akasema, Baba, nimekosa, nimekosa mimi, nimekosa, nisamehe.
Baba yake akasema akaagiza wafanyakazi wake pale pale, jamani, jamani, leteni vazi, leteni vazi zuri, mvisheni mwanangu, mvisheni na viatu. Maana yake hakuwa na viatu. Mwekeni na kilemba, hakuwa na kilemba, hali yake ni mbaya, kapuku, maskini, ombaomba, hata mtu wa kumsaidia hana. Lakini ufahamu umemjilia wa kujua yeye ni nani. Ndivyo alivyo watoto wa Mungu. Usipojitambua utaishi maisha ambayo mbingu zinashangaa. Mbinguni wanashangaa, Mungu anashangaa, Yesu anashangaa kwamba nilikufa kwa ajili yako ili usiwe hivyo. Lakini utaishi maisha ya ajabu sana mpaka ufahamu ukuingie. Usipokuingia ufahamu wa kujitambua, utaishi maisha ya ajabu mno. Utaishi maisha ya ajabu. Mapepo yatakunyanyasa, wachawi watakunyanyasa, na sehemu nyingine utawekwa kundi ambalo sio kundi lako. Utakuwa sawa tu na mpagani asiyemjua Yesu. Utaishi maisha ya ajabu. Itabidi utafute hadi wapagani ndio wakusaidie saa nyingine, ambao nao wamechoka. Kwa utafikia mahali ambapo hujui hata mahali kwako ni wapi. Hujai kuona kuna watu wana ndoa zao wanaishi maisha ya ajabu? Yaani baba wa watu ameenda kukaa nyumbani, mke wake mzuri ametulia, amepika chakula kizuri. Baba wa watu ameenda kujificha kwenye magesti ya uchochoroni, ameacha kitanda kizuri kilichotandikwa vizuri, ameenda kulala. Yaani kuna watu ni wa ajabu sana. Usipojitambua utaishi maisha ambayo mpaka dhambi itakuchakaza, utachoka. We mwenyewe ukikaa hivi unajiuliza, hivi mimi nina shida gani? Shida ni kutojitambua. Kijana aliporudi, maandiko yanasema Mungu baba yake, sisi baba yule anasimama kwa niaba ya Mungu kwetu. Baba yake akamvisha vazi, akachinja na ng'ombe, na watu wakashangilia, wakafurahi. Alafu akasema maneno nayoyapenda pale, akasema mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa amerudi. Mtu asiyejitambua ni sawa na mtu aliyepotea, hata kama anaye baba yake. Usipojitambua wewe ni sawa na mtu aliyepotea. Kama mmenielewa sema amen. Sasa angalia maana nyingine tunapoelekea mwishoni. Maana nyingine, kujitambua ni nini? Kujitambua ni kujua namna Mungu alivyokuumba. Andika hii. Kujitambua ni kujua namna Mungu alivyokuumba na uwezo au vitu vilivyoko ndani yako na kuishi kusudi la maisha yako au kusudi la Mungu. Kujitambua ni kujua namna Mungu alivyokuumba na akaweka uwezo au vitu vilivyoko ndani yako na kuanza kuishi sawasawa na kusudi la maisha yako au kusudi la Mungu. Ukisema mimi ninajitambua, ukikutana na mimi nitakuuliza kitu cha kwanza, unajua Mungu amekuumbaje? Ukikosa hayo majibu hujitambui. Alafu swali la pili, Mungu ameweka uwezo gani ndani yako? Ni vitu gani Mungu ameweka ndani yako? Unavijua? Mwalimu, mimi sivijui. Hujitambui. Sasa nitakuuliza vitu vichache tu. Niambie talanta ulio nayo, niambie kipawa ulicho nacho, niambie karama ambazo Mungu ameweka ndani yako. Kwa sababu karama, vipawa, talanta, huduma, hivyo vitu Mungu ameweka ndani yetu. Watu wanazaliwa wakiwa na vipaji. Kile kipaji kipo pale sio kwa ajili yako tu. Kinapolitumikia kusudi la Mungu, maana yake kinajibu maswali ya ulimwengu. Yaani wewe umekaa hapo ni jawabu, ulimwengu unakusubiri kwa hamu sana. Kuna vitu umebeba ambavyo kuna watu wanatakiwa wavuke mahali walipokwama. Sasa usipojitambua, kuna watu wanateseka. Inawezekana na wewe unateseka kwa sababu kuna mtu fulani aliwahi kuishi hakujitambua. Hakujitambua. Ndio maana hata ukiwa kiongozi wa kanisa wa kiroho, mtumishi wa Mungu, au kiongozi wa kiserikali, au kiongozi, lazima ujitambue, kwa sababu usipojitambua watu watapata shida.
Ulimwengu ni ulimwengu wa maswali yanayotakiwa kujibiwa, na waliobeba majibu sio mwingine, ni wewe. Usipoamka wewe, kuna majibu yatakosekana hapa duniani. Majibu hayo yamebebwa kwenye nini? Kwenye hivyo vipawa, karama ambazo Mungu ameweka ndani. Sasa usipoijua, maana yake wewe hujajitambua bado. Na maisha yako, kile ulichobebeshwa na Mungu ndicho kinachokutafsiri wewe ni nani. Usipokijua unakosa tafsiri. Watu wanashindwa kukuelezea wewe ni nani. Wengine wanasema unamfahamu John, wanauliza John yupi? Ukisikia John yupi, wanatafuta alichobeba. Utasikia John yule ambaye akisimamaga kanisani kwetu akiimba wote tunaitikia, anasema yule namfahamu. Sasa wewe akiuliza John, John yupi? John yuko hivi, yuko hivi, yukoje? Hawakujui. Haleluya, watu wa Mungu. Unasikia, unamfahamu kuna kazini kwetu pale kuna mtu anaitwa Francis, kuna mtu anaitwa Samson kazini kwetu pale. Samson yupi? Yule Samson ambaye kuna makompyuta yakiharibika pale, kazi zetu zikikwama, mpaka bosi wetu mkurugenzi huwa anasema nitieni Samson. Ambia yule jamaa kichwa namfahamu, nani asiyemfahamu? Unagundua yes. Sasa wakisema Samson pale kazini, yupi? Unamfahamu yule mama yule anakaa pale Buhongwa pale anapikaga maandazi, mama Elisha. Mama Elisha yupi? Pale kuna kina mama Elisha wengi. Maandazi yupi? Anza wanatafuta wanashindwa. Afu utasikia mwingine mama Elisha yule anayepika maandazi. Yule mama ambaye maandazi yake yanapendwa mtaa mzima. Yaani sijui anapikaje yule mama. Yule mama na kitu fulani hivi. Yule ni mama Elisha tunamjua. Sasa wewe hata maandazi tu hawakujui. Haleluya, watu wa Mungu. Kipawa, mtu mwenye kipaji kile anachokifanya lazima kimtambulishe kwa ulimwengu. Kwa nini kinamtambulisha? Sio kwa sababu anafanya, kwa sababu kinajibu hamu za watu. Akipika mandazi watu wanasema haya ndio tuliyasubiri, tangu nizaliwe sijala mandazi ya namna hii, nimeyasubiri sana, siku zote tanunua mandazi hapa. Unasikia mtaa mzima wanasema haya mandazi haya hayajawahi patikana mtaani kwetu. Kwa nini? Aliyepika ana kitu amebeba kinachohusiana na mandazi. Mengi hayana majibu. Mnapouliza maswali, mwingine labda alikuwa anawaza, anaposema kipawa anawaza tu kuhubiri kama mimi. Sio kuhubiri peke yake. Dunia ina maswali mengi ambayo yamekosa majibu, na unapojibu, Mungu amekuleta wewe kama majibu, kama majibu ya maswali yote yaliyoko duniani. Kuna sehemu ya wewe kujibu maswali, kuna sehemu ya wewe kujibu. Wewe ni jibu la changamoto. Sasa usipojitambua unaishia kuishi kama marehemu. Kuna marehemu wengi sana wanapigaga suti, wanavaa vitenge vya waksi, lakini marehemu. Kwa sababu maiti haina mchango wote. Maiti iliyo ina mchango gani maiti? Kwanza umewahi kuona maiti tukizika, historia imeisha. Wanabaki wanakumbuka tu wale waliokuwa ndugu. Na hata ndugu wenyewe wakizaliwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, vitakuja kutokea vitukuu hata havijui. Kwa mfano mimi ukiniuliza niambie habari za baba yake na babu yangu, mimi hata sina habari zake na wala sitaki kujua. Isi maiti ile ilishalala. Ndio hivyo. Kwa leo wewe, leo ukilala, ndio maana tunawaambia watu wanaojibu maswali ya duniani huwa hawafi. Unaona kwa mfano Magufuli hayupo, lakini lile daraja bado anaishigi yule mzee. Kuna kizazi kitakuja kitasema kuna rais alikuwa anaitwa Magufuli, hata kama hamtaki kusikia hizi habari, kitakuja kitasema. Yeye peke yake akajitokeza akasema, watu wangu hakuna kuwafungia ndani. Korona tutamwamini Mungu aliye hai, the only president in the world, Magufuli. Utaficha wapi hiyo?
Huwezi kuficha. Dunia nzima, Marekani ilifyata mkia pamoja na sayansi, Italy wakafyata mkia, Japani wakafyata mkia, akatokea msukuma mmoja tu anaitwa Magufuli. Dunia nzima ikawa inamsikiliza, watu wakatarajia Tanzania inakufa, lakini mzee akasimama. Alipoona wanamtabisha akasema tunafunga siku 3. The only president aliyewahi kuitisha nchi yake ifunge siku 3 tangu mbingu na nchi ziumbwe. Nitafutie mwanasiasa, nitafutie mwanasiasa katika Afrika aliyewahi kusimama akabishana na dunia nzima, mmoja tu. Sasa huyo hajafa, hey, anaishi. Hujaelewa, anaishi kwa sababu alijibu maswali ambayo unasema nini? Unasema nini? Alikuja kwa ajili ya kujibu maswali tena kwa muda mchache, lakini vizazi na vizazi vikatae, vitakiri, vikubali, vitakiri kwamba kuna mtu alipata kuishi, anaishi mpaka sasa. Ndio wa taifa. Alikufa miaka mingi, lakini anaishi. Sasa wewe ukifa hata tumesahau. Kutojitambua ni hatari sana. Ukifa tumesahau kabisa. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Tumia nafasi ndogo ambayo Mungu amekupa kuishi, kujitambua, uwe jawabu la maswali. Ndio maana sisi wa Kristo, Mungu akituokoa tunaitwa baraka. Baraka sio kwetu sisi wenyewe, baraka kwa wengine, kwamba kupitia sisi wengine waseme kupitia huyu tumemwona Mungu. Hawamuoni Mungu kwa maneno, kwa kuimba, kwa kusema Yesu anaweza. Hapana, wanamuona Mungu kwa majibu yanayoishi, matunda yanayoishi. Ndio maana kwa Kristo tunasema zaeni matunda yanayokaa. Popote unapopewa nafasi, ukiwa mfanyabiashara zaa matunda, ukiwa mama ntilie zaa matunda. Maadamu umeokoka, jibu maswali kwenye eneo la mama ntilie. Watu waseme aliwahi kuwepo mama aliyeokoka hapa. Changamka, tuko mwishoni huku, lazima tumzalie Mungu matunda. Sema amina, amina, amina. Nilikuwa naongea kujitambua kunakohusiana na vipawa na karama. Leo ukienda makanisani utakuta vijana anakuambia sijui cha kufanya, yani hali ya kiuchumi ni mbaya. Lugha nyepesi, ukija kwa mwalimu atakwambia hujitambui wewe. Thamani inafuata thamani, na thamani ya mtu ni kwenye kujitambua. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa tunaposema kusudi, angalia kusudi ni nini? Ukiendana na eneo la kujitambua, kusudi, kwa sababu nimekueleza hapa kwamba lazima aliishi kusudi la maisha yake. Umeletwa kujibu nini? Sasa kusudi ni maelezo yanayoeleza juu ya vitu alivyoviweka Mungu ndani yako na wajibu wako kwake. Kusudi ni descriptions, maelezo ambayo yanaelezea kile Mungu ameweka ndani na wajibu wako kwake. That is purpose, descriptions, maelezo kwa kile kitu Mungu amekiweka ndani yako na wajibu wako kwake. Hiyo inaweza ikawa maana rahisi sana ambayo itakusaidia kuelewa kwamba ninaposema kusudi la maisha yangu, maana yake ni maelezo, maelekezo ambayo yanaelezea kile ambacho Mungu ameweka ndani. Huwezi kusema nalitumikia kusudi wakati hujui alichoweka ndani yako. Unatumikia nini? Kile Mungu ameweka ndani, maelezo yale ndio yanayoitwa purpose, yanaelezea. Sasa angalia tunapoenda kumalizia. Unapojifunza habari za kujitambua, lazima ujue kuna aina mbili za kujitambua. Aina mbili.
Za kujitambua. Andika haraka haraka, sababu ni muhimu sana hii. Namalizia sio muda mrefu, ila ni muhimu sana ukajua hiki kipengele ni muhimu, watu wa Mungu. Ukipona hapa utaona, utaanza kuona wepesi hadi kwenye maisha yako ya kawaida. Utaanza kuona urahisi. Maombi yako yatabadilika, huwezi kuomba kawaida, kwa sababu utakuwa unatafuta Mungu. Badala ya kutafuta Mungu nipe hela, utaanza kutafuta Mungu nifundishe nijijue, nikujue wewe na nijijue mwenyewe, mimi ni nani? Kwa sababu uwezo wa kufanikiwa uko ndani yako. Mungu ameshawekeza. Wewe ni kama mgodi ambao haujaanza bado kutema dhahabu. Mungu ameweka maarumasi humo na madhahabu na vitu vingi ndani yako. Wewe ni mgodi ambao haujaanza kutapika bado. Sasa mgodi ambao haujaanza kutema dhahabu hauna faida. Tunaweza tukalima tu mahindi juu yake, tukawa tunafurahia, tunalima mahindi tunapata chakula, kumbe dhahabu imefichwa chini. Sijawahi kuona kuna mtu ana ardhi anaweka kama 4, afu analima mahindi na anafurahi kweli, napata gunia 100, na sisi tunasema kwa kweli huyu mtu anapata gunia 100 za mahindi, hongera zake, Mungu ambariki. Afu Mungu akitazama anacheka, anasema kule chini kwenye ardhi kuna dhahabu, kule kuna almasi, lakini huyu anafaidika na mahindi ya gunia 100. Na anakuja kufa anasema kwa kweli nilikuwaga nalima mahindi. Ndio sawa na wewe umeokoka na ni Mkristo, uko ndani Mungu ameweka, wewe ni mgodi, ameweka vitu vya thamani, vya thamani mno, lakini tunafaidika na wewe kuja tu hapa kusema tunasema mama anajua kupiga kigelegele, lakini vingi vimefichwa humo ndani. Kama mnanielewa sema amina. Unajua nakufundisha hivi kwa mzigo, kanisa lazima liamke. Hizi ni siku za mwisho, lazima liamke. Aina mbili. Aina ya kwanza, kujitambua kawaida, hii tunaita natural self awareness. Kujitambua kawaida, kujitambua kawaida au kwa lugha nyingine kujitambua kiasili, sijui niseme labda hivyo, kujitambua kawaida, natural self awareness. Kujitambua kawaida maana yake nini? Maana ya kujitambua kawaida, nakupa tu moja kwa sababu ya muda, ni kutambua hali yako ya kimwili na kimaisha, tabia, hisia, uwezo na udhaifu wa kibinadamu ulio nao. Kujitambua kawaida, natural self awareness. Ukisikia mtu anasema mimi najitambua kawaida, maana yake anatambua hali yake ya kimwili na kimaisha, tabia, hisia, uwezo na udhaifu wa kibinadamu. Kujitambua kawaida, hujitambui tu uwezo ulionao kibinadamu, unajitambua na udhaifu ulionao, unatambua hisia zako, unatambua mawazo, unatambua maisha yako ya kimwili. Ngoja nikupe mfano wa kwenye Biblia, watu waliojitambua kikawaida na wakakiri. Mfano Paulo, Warumi 7:18. Warumi 7:18. Warumi 7:18. Warumi 7:18. Maandiko yanasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Unaona huyo Paulo asema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu. Angeishia ndani yangu, watu wanaotafsiri kiroho hapa bila kufuatilia maandiko wangesema unaona Paulo aliposema ndani yangu, ndani ya roho, akaamua tafsiri ili usije ukaingiza vitu vingine hapa. Akasema maana najua ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu. Anazungumza mwili wake huu wa damu na nyama. Anasema halikai neno jema, maana lile nitakalo kulifanya silifanyi, bali lile nisilolitaka ndio nalifanya. Anaeleza nini? Udhaifu ulioko kwenye mwili wake wa kibinadamu. Huyu anayeongea ni mtume.
Ni Paulo, lakini akagundua kwamba pamoja na kwamba Yesu ameniokoa, nimejaa Roho, lakini kuna udhaifu ninao. Sasa huko ni kujitambua. Anajua uwezo wake, lakini alijua udhaifu wake. Hii inakusaidia nini? Inakusaidia kujua mipaka yako. Kujua udhaifu wako utajiwekea mipaka, lakini inakusaidia kujipanga kulingana na hali yako. Alafu inakusaidia kunyenyekea na kutafuta msaada kwa Mungu. Watu wasiojua udhaifu wao wanafikiri wako salama. Ukiona mtu ana madhaifu mengi lakini yeye anajiona yuko salama, jibu jepesi, hajitambui. Watu wanaojitambua kwanza wanajua uwezo walio nao. Ni kweli nimeokoka, ni kweli nimejaa Roho, ni kweli ni mtumishi, lakini mwili wangu mimi una udhaifu 1, 2, 3. Wakishajua hivyo, Mungu anawapa hekima kwanza namna ya kuishi kwa mipaka, kwa sababu kuna udhaifu mwingine ili ushinde lazima iweko mipaka, kwamba nikifanya hivi sitabaki salama, mimi ni dhaifu. Kwa mfano, unajua ni dhaifu wa fedha, alafu wanakupa hapa kanisani kwamba uwe mtunza hazina. Jiwekee mipaka, waambie hapana, mkinipa hela za kanisa nitakula, kwa sababu eneo hilo nimeokoka ila bado sijapona. Unajua ni dhaifu, wanakupa utunza hazina kwenye kwaya, unasema nipeni, utakula hadi hela za sale za kwaya. Alafu watu wataanza kukuona we ni mbaya, kumbe we sio mbaya. Tatizo lako kuna udhaifu kwenye mwili ambao unatamaa, kila unachokiona unafikiri ni cha kwako, kumbe sio cha kwako. Na mtu amenielewa ninachosema? Sasa ukijua hivyo utajiwekea mipaka. Mtu anayejitambua anaweka mipaka kwamba sipasi kufanya hivi, nimejua udhaifu wangu. Lakini jambo la pili, itakusaidia kujipanga kulingana na hali yako, kwa sababu unaweza ukawa uko bora lakini we ni dhaifu kwenye eneo la uchumi. Unajipanga kulingana na hali yako. Lakini jambo la tatu, inakusaidia kunyenyekea na kutafuta msaada wa Mungu. Angalia mfano mwingine, Kutoka 4 mstari wa 10 hadi wa 12. Nazungumza kujitambua, natural awareness, self awareness, kujitambua kwa kawaida, kitu ambacho kanisani watu wamepoteza hiki, na ndio maana tunagombana. Unajua kabisa wewe ni dhaifu, muongo muongo, afu anakuambia hiki kikao tunataka kujadili mambo nyeti. Waambie jamani, chagueni mwingine, mimi msiniweke kwenye hicho kikao kwa sababu dishi limeyumba. Kile mtachoongea kabla hamjatoka kimeshatoka. Nikiwa kwenye kikao message zitakuwa zimeshafika. Umeshajitambua, unajiwekea mipaka. Tunakutambua wewe ni mwombaji, ni mtumishi wa Mungu, unasema kuna jambo hamjui. Nyie nendeni kwenye kicho kikao, mkitaka niwaombee nitawaombea, lakini mambo ya kunishirikisha mambo nyeti, msitake nimkosee Mungu mimi. Kwenye kinywa changu hiki hakina breki bado. Kuna mambo tunataka kujadili hapa, kuna watumishi wa kanisa hapa wamefanya shida kubwa sana, tunataka tujadili mambo yao. Naomba mimi msiniingize, naomba labda mchagueni fulani, yeye namfahamu, kifua chake ni kipana, kwa sababu hata kuna mambo yangu amebeba hajawahi mwambia yoyote, huyo muingizeni. Ila mimi hapa naweza kunena kwa lugha nikakemea pepo zikatoka, msiniingize huko. Kabla hatujatoka, wazee wa kanisa au viongozi hao wakitoka watasikia wanapigiwa simu, nilishatuma message. Udhaifu. Kama kuna mtu amenielewa aseme amen. Kwa kujitambua kuna maana pana. Amen, amen. Amen, amen. Kitabu cha Kutoka hiyo niliyokuambia, soma Kutoka haraka haraka, tunaenda kumaliza. Kutoka haraka haraka hiyo sura ya 4 Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12. Anasema Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, ee Bwana, nakuomba tuma kwako mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake. Musa anaitwa na Mungu abebe wajibu wa kuwa msemaji wa yale Mungu anamtuma kusema, lakini alijijua udhaifu wake wa kibinadamu, kwamba Mungu unaniambia mambo mazito, lakini mimi hapa kinywa changu nilivyozaliwa siwezi kusema. Nikiongea naongea kidogo, naongea maneno mawili matatu imeisha. Kinywa changu mimi kina udhaifu, nina kigugumizi mimi. Ukiniambia niongee nitaanza Mungu amenituma, ha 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 ha, amenituma ha, hawatanielewa. Mungu akamwambia, sikiliza we kijana wangu, nani aliyekiweka kinywa chako? Nani anayemfanya mtu awe bubu na mwingine aongee? Musa akasema, Bwana sawa, najua utanisaidia, lakini tuma mtu. Hata ukinisaidia ndio naanza kuongea, nitaongeaje? Tuma mtu ambaye ni bora kuliko mimi. Mungu akasema situmi mtu. Hasira ikamwaka Mungu, akasema sikiliza, situmi mtu mwingine. Tena alimwahidi akasema, mimi nitakuwa pamoja na kinywa chako. Maana yake kukupa msaada, kwa sababu una udhaifu wa kibinadamu. Lakini Musa akasema hapana, hata ukija wewe, mimi najijua sasa nina umri mkubwa, miaka 80 sasa, nimezaliwa hivi. Akamwambia, sasa wewe unanikasirisha mtoto wangu. Okay, hamna shida. Haruni ndugu yako yupo, utakaposhuka atakuja kukulaki, lakini simtumi yeye. Mimi nitakuwa naongea na wewe, alafu wewe ndio unamwambia Haruni, alafu Haruni ndiye anamwambia wana wa Israeli. Akasema kwa kuwa yeye ana uwezo wa kusema sema, ila utulivu wa kukaa nimwambie hana. Ana uwezo wa kusema, na yeye udhaifu wake ni kutulia. Fuatilia wanaoongeaongea sana vizuri, wamenyooka. Kutulia. Amen, amen. Hana. Akasema sasa sikiliza, yale nitakayokuambia utamwambia Haruni na Haruni atamwambia yule. Nataka nikwambie, kama Musa asingejitambua kikawaida udhaifu wake wa kibinadamu, maana yake asingehitaji msaada kwa Mungu. Tuna watoto wengi wa Mungu kwa kuwa hawajitambui madhaifu yao, wanarizika, hawahitaji msaada kwa Mungu. Kuna aina ya msaada kwa sababu ya udhaifu ulio nao, Mungu atamtuma Haruni wako mahali ambapo wewe huwezi, yeye akusaidie kufanya kile ambacho umepewa. Kama mnanielewa sema amen. Lakini Mungu hatumagi kwa watu ambao hawajajitambua kwanza. Lazima ujitambue. Oh, mandarabasha. Aina ya pili, aina ya pili, aina ya pili. Andika haraka haraka. Aina ya pili. Aina ya pili. Andika haraka haraka. Aina ya pili. Aina ya pili. Andika haraka haraka. Kujitambua kiroho. Kujitambua kiroho. Hiyo ni aina ya pili. Nimekuambia kujitambua kawaida, aina ya pili ni kujitambua kiroho. Spiritual self awareness. Hii ni kujitambua kiroho. Kujitambua kiroho maana yake ni kutambua nafasi yako na utambulisho wako Mbele za Mungu kwamba wewe ni kiumbe wa Mungu mwenye roho na una kusudi la kiungu. Mtu anayejitambua kiroho, cha kwanza anajitambua kama yeye kiumbe wa kiroho au kiumbe wa Mungu. Ukijitambua kiroho, kwanza unajijua kama kiumbe wa kiroho. Mimi ni kiumbe wa kiroho. Mimi ni kiumbe wa Mungu au kiumbe wa kiroho mwenye roho, na nimebeba kusudi la kiungu, divine purpose. Kwa ni kutambua nafasi yako na utambulisho wako mbele za Mungu. Utambulisho wako mbele za Mungu maana yake unajulikaneje mbele za Mungu. Alafu unapojitambua hivyo, unajitambua kwamba wewe ni kiumbe wa Mungu, kwa lugha nyepesi kiumbe wa kiroho, divine creature, spiritual creature. Ni kiumbe wa Mungu, kiumbe wa kiroho mwenye roho na una kusudi la kimungu, divine purpose. Kwa mtu anayejitambua kiroho, tafsiri yake ndio hii, kujitambua kiroho. Maana ya pili hiyo ni nani ya pili. Sasa maana ya pili ya kujitambua kiroho ni uwezo. Maana ya pili hiyo andike, ni uwezo wa kujua nafasi, na hii ni muhimu sana uijue leo. Ni uwezo wa kujua nafasi, hali na utambulisho wako. Ni uwezo wa kujua nafasi, hali na utambulisho wako mbele za Mungu na kuelewa mahusiano yako na Mungu, neno lake na Roho Mtakatifu. Ni uwezo wa kujua nafasi, hali na utambulisho wako mbele za Mungu na kuelewa mahusiano yako na Mungu, neno lake na Roho Mtakatifu. Kwa lazima ujue mahusiano yako na Mungu, neno lake. Unaelewa nini? Unaelewa unavyojulikana mbele za Mungu, hali yako ya kiroho, mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na neno lake, neno ambalo Mungu anazungumza na wewe yakoje, lakini mahusiano yake na Roho wake. Roho wake anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa mtu anayejitambua kiroho lazima ajue nafasi, hali na utambulisho wake mbele za Mungu. Kwa lugha rahisi ni kujiona kwa jicho la kimungu na kuishi kulingana na kusudi alilokupa. Kujitambua kiroho ni kujiona kwa jicho la kimungu, sio jicho la kibinadamu. Wanadamu wanaweza kukupa tafsiri vile wanavyokuona. Wakikuona unaongeongea sana wakasema we ni MC, lakini kumbe kwa Mungu wewe sio MC. Kujitambua kiroho ni kutambua, ni kujiona kwa jicho la kimungu na kuishi kulingana na kusudi alilokupa. Hii ndio maana rahisi ambayo utaikumbuka. Kujiona wewe kwa jicho la kimungu. Usiseme ndivyo watu wanavyoniona. Watu wakikuona wewe watakuona tofauti, kwa sababu wanajua historia ulikozaliwa. Watakutafsiri kama Yesu, watasema wewe ni Mnazarayo tu, umezaliwa kwa Mariamu na umezaliwa na Yusufu, tena baba yako ni fundi mbao, unatuambiaje leo wewe ni Masihi? Kwa sababu hawajui kusudi ulilobeba. Ndio maana jifunze kujiona kwa jicho la kimungu. Jifunze kujiona kwa mtazamo wa kimungu. Unajiona kwa mtazamo wa kimungu na kuishi kulingana na kusudi alilokupa. Haleluya, watu wa Mungu. Kama mmenielewa sema amen. Sasa andika hivi haraka haraka. Nilikuwa nataka kuachia hapa, Roho Mtakatifu ananikumbusha. Siku moja nikiwa chuo ninasoma uhasibu, kuna lecturer mmoja baadaye alikuja kuwa mkuu wa wilaya. Yule lecturer Akagundua kama tumeanza kuwa wavivu wavivu hivi, wazembe wazembe, akabadilisha muda wa sisi kuingia darasani. Akasema mimi na majukumu mengi, nitaondoka. Akasema kwa hiyo darasani saa 12 asubuhi lecture yangu inaanza ya kwanza. Sasa tulikuwa tukifika saa 12, kwanza nakwambia ukifika saa 12 utakuwa umechelewa. Saa 11:30 hakikisha umefika. Alafu saa 12 anaanza kufundisha kutoa lecture na kuanza kufanya presentation, zile assignment mlizozifanya sijui na vitu gani. Anakuambia yale magrupu magrupu, kila mmoja atoe presentation pale mbele. Mnaanza saa 12, kumbe kipindi chake kilitakiwa kianze saa 2. Kwa hiyo mtakaa saa 12 we mpaka saa 4. Kwa nini? Aligundua kwamba tunafanya uzembe fulani hivi. Sasa na mimi nilikuwa nataka kutoka hapa. Unajua Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri. Amegundua kuna watu mnakimbiaga mji kwenye semina. Anasema wamalizie hivyo vipengele ili wakiondoka watoke wako loaded. Watakumbuka na siku ya leo kwamba tulikaa ibadani tukajifunza neno saa 1:30. Mtazame jirani yako, kama hajanuna mwambie Bwana akutie nguvu. Mwambie ni leo tu. Mtazame usoni, mwambie ni leo tu. Mwambie wewe ni wa thamani, Bwana akutie nguvu. Mwambie hakika Roho Mtakatifu atakusaidia leo, jioni hautakosa. Tumalize pamoja. Leo tunaanza mapema. Amen, amen. Kama umeelewa sema amen. Wow. Kiona anataka kuchoka, anataka kununa, unamtia nguvu hapo. Unamwambia usiwe kama mwana mpotevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vipengele vya kujitambua kiroho. Kwa sababu ya muda nakupa vipengele vitano tu. Ndio shida ya darasa la kujitambua, ni zito. Kujitambua kiroho. Vipengele vitano. Kipengele cha kwanza, haraka haraka kama unaandika. Wewe utakachoweza kuandika ndio hicho. Ukishindwa kuandika utafuatilia kwenye YouTube channel yetu na utasikiliza kwa utulivu. Lakini nataka niende haraka haraka ili tumalize kwa kumshukuru Mungu na kukuombea Mungu akupe neema ya kukusaidia uanze kujitambua kwenye nani katika Kristo. Sasa kujitambua wewe ni nani? Unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu kwanza. Lazima uwe na ufahamu wa kutosha unaokueleza mimi ni mtoto wa Mungu. Yaani kiroho nina DNA za Mungu ndani yangu. Mtoto wa Mungu. Damu inayotembea kiroho ndani yangu ni damu ya Yesu. Ukijitambua na ufahamu huu, wale wanaonyonyaga damu wenzako, hakuna mtu aliwahi kunyonya damu ya Yesu. Wanaiogopa. Utakuwa wewe ni hulogeki. Hata ukikaa kwenye viti, kama unafanya kazi serikalini, ukikaa kwenye viti ambavyo wenzako wametoa kafara, wanasema tumepiga mayai visa na nini na nini, tumetoa kafara, alafu eti kateuliwa tu juzi huyu anataka kuja kukaa kwenye hiki kiti, akikaa tu hapa ataumwa kichwa siku tatu, atakufa usingizini. Alafu wanashangaa umekaa. Wewe unaweza ukailoga damu ya Yesu. Anafika pale unakuta umekaa. Alafu waone kama utasema iteni ambulance, hali yangu ni mbaya. Wanakuta umekaa unaongoza kikao mwanzo mwisho, alafu unawaambia tukutane kesho. Unatembea kama vile hakuna kilichofanyika. Usilete mchezo na watu wanaojitambua. Ndio maana watu wa Mungu wa Kristo, jitambueni kiroho. Hali ni mbaya, wanadamu wamekuwa kama wanyama sasa. Watu wako tayari kuua wengine. Mtu yuko tayari kukuua ili aonekane mzuri au ili apate nafasi ulionayo. Unaweza kukuta kuna mwanamke yuko tayari kuua mwanamke mwingine ili yeye abaki peke yake kwenye familia. Amuue mwanamke aliyeko kwenye ndoa ili huyo baba amuoe yeye. Alafu mama watu umeolewa kwa huyo baba hata hujui kinachoendelea. Watu wanakuendelea kwa waganga. Lazima ujitambue kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Ukitaka kuniloga uwe na uwezo wa kumloga Yesu kwanza, alafu ndio uniloge mimi. Watapigana na wewe hawatakuweza. Watashindana na wewe hawatakushinda. Kwa nini? Wewe ni uzao wa kifalme. Wewe ni uzao wa Mungu aliye hai.
Lazima uwe na ufahamu huo, hautaogopa. Ukitoka asubuhi unakuta kuku wamekufa, paka wamekufa, lakini kwanza ndio unadunda, unatembea, unasema mje na kesho, mje na kesho. Mnayecheza naye sio level zenu. Biblia inasema ukishaokoka katika Kristo umeketishwa juu sana kuliko ufalme wowote, mamlaka yoyote, mahali Kristo aliko. Maana yake mtu akitaka kukushusha na yeye apande juu.
Wana uwezo huo. Sasa unaogopa nini? Ukiona mtu ameokoka na anaogopa, amekutana na ilizi tu, ujue bado level za kujitambua. Jaka vizuri. Nakumbuka mwaka mmoja kule kwetu nilikuwa nimehamia mahali pamoja hivi. Nikana naishi lile eneo ambalo tulikuwa tumehamia katika jiji letu la Mbeya. Nikiwa nakaa lile eneo, nikiwa nimetulia, nimefika. Sasa watu wana taarifa nyingi nyingi. Baadhi ya watu wanaotumia nguvu za giza kwenye lile eneo, mimi ndio nimefika, niko na mke wangu na mtoto, tumetulia. Siku ya kwanza, siku ya pili, tukiwa tunaishi tu, tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Siku ya tatu zikapita kama wiki mbili hivi, wiki tatu. Kesho yake asubuhi watu wamekuta mapaka yamekufa nje ya geti. Geti la kuingia nyumbani kwangu, geti lile kubwa, mapaka yamekufa pale. Kijana mmoja akaja pale na pikipiki yake, akagonga geti, akasema, mchungaji, Mungu akubariki sana, wamekiona, wamefikiri na wewe ni kama sisi. Akasema wametuzoea sana haya, wamefikiri na wewe ni kama sisi, wamekiona. Sasa haya mapaka tunafanyeje?
Akachukua kwenye bodaboda
Akasema ngoja tukayatupe, tukayachome. Nikasema hala, fanyeni mnavyoweza. Alafu nikatoka pale, mtaa mzima hadi bodaboda wakawa wanajua mchungaji yule, usilete mchezo. Ukituma paka anafia nje ya geti, hafi ndani, nje.
Nje.
Ninakumbuka sana, ukijitambua ulinzi ulionao sio wa kawaida.
Unanielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amina. Ndio maana ni muhimu kujitambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lakini uliokolewa kwa neema, umeokolewa kwa neema na umepewa utambulisho mpya. Usijitambulishe kama msukuma msukuma tu wa kawaida. Unajitambulishaje kama msukuma tu wa kawaida, Mchaga wa kawaida, sijui Muhaya wa kawaida? Hata kama unaongea lafuzi ya Kihaya, lakini wewe ni Muhaya aliyeokolewa kwa neema ya Mungu. Wewe ni Msukuma ambaye ni mtoto wa Mungu. Hata kama unaongea Kisukuma, Ngosha, wewe ni Ngosha ambaye ni mtoto wa nani? Wa Mungu aliye hai. Jitambue hivyo, umeokolewa kwa neema. Maandiko yanasema Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 8, umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, lakini umepewa utambulisho mpya. Wagalatia 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Paulo alikuwa anawaambia Wagalatia hawa wakati wa walimu wa Kiyahudi wametokea, wanawaambia huwezi tu ukaokoka kwa imani, unahitaji kushika torati na sheria. Wale walimu wa Kiyahudi wakawa wana challenge mpaka huduma ya Paulo, wana challenge kwamba huyu mtume mnayemwamini huyu wala hakuwepo siku Yesu anafufuka, waliokuwepo ni wengine. Naye Paulo akasema nyie hamnijui, hiki ni chombo kilichopita motoni. Akasema mimi Paulo sikufundishwa hii injili na mwanadamu, nilikaa na yeye asiyekaa kikao na wanadamu. Huyu ndiye aliyeniita mimi, na injili niliyopewa ni ya neema. Na kabla sijaanza kuhubiri nilikutana na watu wenye sifa ya kuwa nguzo, sawa sawa na Wagalatia 2:9. Anasema nilikutana nao, huyu anaitwa Petro, Yohana na Yakobo, na nilipokutana nao wakaiona neema niliyopewa. Walipoiona neema niliyopewa wakanipa mkono wa shirika, wakasema wewe nenda, lakini usiache na kuwasaidia wale maskini na nini. Kwa hiyo wakanipa mkono wa shirika, maana yake wakanipa ushirikiano. Kama hawa mnaowaheshimu wao wananitambua mimi, ninyi ni nani?
Unacheza kamchallenge Paulo uone, ukikimbia siku ya kwanza. Kanyooka hivi, alikuwa haogopi kitu. Paulo amenyooka. Sasa anawaambia Wagalatia, anasema ninyi zamani wakati hamjamjua Mungu mliwatumikia watu ambao kwa asili sio miungu, lakini sasa mkishamjua Mungu na zaidi kujulikana naye. Anajaribu kuwaeleza ninyi Wagalatia, sio tu mnamjua Mungu, lakini pia mnajulikana na Mungu. Hamjulikani kwa utambulisho wa zamani, mnajulikana kwa utambulisho mpya. Kwa nini kuyarejea mafundisho yaliyo dhaifu, manyonge? Anawaeleza kwa nini kurejea huko. Mnashika siku, mnashika miaka, mnashika sikukuu. Kwa nini kurejea huko? Isiwe nikawa nimejitaabisha bure. Anawaeleza nini? Nyinyi mna utambulisho mpya. Kwa nini mna mashaka? Na kwa nini watu wanaweza kukurubuni kwamba tafuta mtaalamu akusaidie kwenye changamoto unayopitia, wakati wewe ulishapokea utambulisho mpya? Mbingu zinakujua kama mwana wa Mungu. Kwa nini usiinue macho yako kwa baba yako anayeitwa Mungu aliye hai?
Watu wanakutisha tu, unajaa upepo, wakati wewe ni mwana wa Mungu. Mandarabasha. Jambo la pili, kipengele cha pili, kutambua hali yako ya rohoni. Sema hali yangu ya rohoni. Mtu anayejitambua kiroho lazima awe na hiki kipengele pia, kwamba ajitambue hali yake ya rohoni. Lazima utambue. Unapotambua hali yako ya kiroho, ujue, ukubali kama uko karibu na Mungu au umepoa kiroho, au unachukua hatua ya kurekebisha. Kwa sababu mwingine anaweza akawa amepoa kiroho, lakini kwa kuwa hajitambui, yeye anajiona yuko sawa tu. Kujitambua kiroho, lazima ujitambue hali yako ya kiroho. Je, niko karibu na Mungu au nimepoa? Au niko kwenye hatua za kurekebisha mahusiano yangu na Mungu? Lazima utambue. Andika kitabu, sitakusomea. Ufunuo 3:15 hadi 16. Tambua hali yako ya kiroho. Usiishi kama mjinga mjinga hivi. Ukikaa unajitafakari, hali yangu ya kiroho ikoje? Usifurahie kwa kuwa unaomba, usifurahie kwa kuwa unasema jina la Yesu. Tambua hali yako ya kiroho. Jambo la tatu, kipengele cha tatu, kujua kusudi lako la kiroho. Ufunuo 3:15 hadi 16. Kujua kusudi lako la kiroho ni kipengele cha tatu. Mtu anayejitambua kiroho lazima alijue kusudi la kiroho. Hata kama ni mkurugenzi wa halmashauri, mahali alipokaa kwenye halmashauri yake, lazima ajue kusudi la kiroho, kwa sababu walioko upande wa giza, hata wakipewa ukurugenzi, wakipewa udiwani, hatumikii tu udiwani kwa maana ya kisiasa, lakini anatumikia udiwani kwa maana ya kusudi lake la kiroho. Mahali alipo atahakikisha vitu vinavyosapoti hali yake ya kiroho anavileta kwenye himaya yake. Kama ni diwani, atahakikisha kwamba mimi ni mtu wa namna hii. Kama ni mtu nategemea waganga na machifu, tahakikisha nawapa waganga nguvu kwenye kata yangu, niwape nguvu, nihakikishe kata nzima wanaona uchawi ndio kitu cha maana kwenye kata yangu, wanaona mambo ya uganga ndio kitu cha maana. Kwa nini? Usije ukamlaumu huyo diwani, anatumikia kusudi la kiroho. Ndio maana na wewe ukipewa nafasi, wakati unatumikia ile nafasi, tafuta kujua kusudi la kiroho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa, amekuweka. Kama sio Mungu ungelikufa, kama sio Mungu usingekuwepo. Kwenye nafasi yoyote, hakikisha unatumikia kusudi la kiroho. Leta vitu vinavyoendana na Roho Mtakatifu aliyekuweka hapo.
Sasa kwa Kristo, hata ukifika ofisini kwao, Bwana asifiwe, anasema safi. Bwana asifiwe, nzuri.
Nzuri.
Unagundua tukapoa huyu. Hatumiki kusudi, kwa sababu anaogopa akisema amina watamwambia kumbe na wewe ni Bwana asifiwe, mbona tulikula rushwa wote?
Kusudi la kiroho. Unatambua kwa nini Mungu alikuumba na unatafuta kutimiza. Yeremia 1:5 alilijua kusudi la kiroho. Waefeso 2:10. Waefeso 2:10.
Mungu anamweleza juu ya kusudi la kiroho. Kipengele cha nne, kipengele cha nne. Kipengele cha nne ni kufahamu mapungufu yako ya kiroho. Kufahamu mapungufu yako ya kiroho. Unakiri dhambi zako na maeneo unayohitaji msaada wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9. Na nyie mnaokaa mbele huku, yani kama unagundua una utulivu huku mbele, mwe mnakaa kule nyuma. Kufahamu mapungufu yako ya kiroho, unakiri dhambi zako. Mtu anayejitambua anajua mapungufu yake ya kiroho, kwamba mimi nimekosea hapa, nakosea hapa, natenda dhambi. Kipengele cha tano na cha mwisho, kutambua vita ya kiroho. Inaitwa spiritual warfare. Vita ya kiroho. Mtu anayejitambua kiroho anajua kuwa maisha si ya kimwili tu, bali kuna mapambano ya rohoni. Hivyo anaishi akiwa na silaha za kiroho. Mtu anayejitambua kiroho akigundua kwamba mwaka huu Mungu amenipandisha cheo, mwaka huu Mungu amefungua biashara, amenipa maono, nimefungua biashara mpya. Cha kwanza anajipanga, anajua hii biashara mpya ambayo Mungu amenipa ni vita. Vita. Maisha sio ya mwilini, yanaanzia rohoni. Anajua ni vita. Kwaya ikiinuliwa, wakasema saizi kwaya fulani hapa inaalikwa kwenda Nairobi. Siku mmepewa mwaliko, mjue hii ni new dimension, ni hatua mpya Mungu amewapa, mjue ni vita. Unajipanga, mnavaa silaha za rohoni. Siku umepewa nafasi, umekuwa sijui nani, ulikuwa mtu wa kawaida, baadaye umepandishwa cheo, vita inaanza. Ndio maana Wakristo wengi wasiojitambua kwa jinsi ya rohoni, kujua kwamba okay, kumbe kuna vita ya kiroho, anapewa nafasi, anaingia ingia tu kichwa kichwa. Alafu anakuta, hujawahi kuona kuna mtu siku alipokuwa anapanga nyumba alikuwa na maisha yenye amani sana. Yaani alipokuwa na shida shida hivi anapanga nyumba, wanamkimbiza kimbiza, lipa kodi, lipa kodi, alikuwa na amani kweli. Siku alipojenga nyumba yake mwenyewe, ameingia kwenye nyumba yake, familia haitulii, vita, ndoa haina amani, watu wanapishana lugha, watoto wanagombana. Anajiuliza kuna shida gani? Mbona tulipokuwa kwenye nyumba fulani ya kupanga? Ni hatua Mungu amekupa sasa, umemiliki cha kwako. Mapambano rohoni yamebadilika. Unatakiwa kuvaa silaha za rohoni, ujue kwamba maisha sio ya mwilini, ni ya rohoni pia. Mungu amenipa hiki, vita inaongezeka. Ndio unasikia mtu alipokuwa na maisha ya chini haumwiumwi, mzima, hali chakula kizuri, mzima, anakunywa maji ya ovyo ovyo, mzima, haumwi. Siku amepata maisha mazuri, anaendesha gari lenye kiyoyozi, kifua kinabana, kiuno, miguu, macho. Anasema yani nasikiri tu magonjwa, sio magonjwa, mapambano, vita. Zinduka leo katika jina la Yesu, ujitambue kiroho. Maisha ni vita, inaanzia rohoni, sio mwilini, sio mwilini. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 18. Maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Maana yake tunashindana. Mwambie jirani yako tunashindana. Tunashindana. Umeona Mungu amekupa neema, watoto wako wanasoma vizuri, wanaenda hatua nzuri. Vita! Ujue kuna mashindano kwenye ulimwengu wa roho. Ulikuwa uolewi, umemwomba Mungu amekufungulia mlango, umepata mchumba, ndio unaenda kuolewa. Haijaisha, ndio inaanza vita. Kwa sababu wewe sio wa kwanza kuolewa, uliza walioolewa. Kuna watu waliolewa walikuwa waumwi chochote, siku walipoolewa ndio wakaanza kuumwa. Kuna watu walipoolewa na mioyo ikapanuka, ana pressure. Akiwa binti hajawahi kuwa na pressure, alipoolewa tu akakutana na vitu vingine kwenye ndoa. Akilala anauliza kutakuchaje asubuhi. Vita.
Unataka kuwa salama, lazima ujitambue kiroho, umiliki katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Ujue maisha ni vita, na ukishinda rohoni na mwilini umeshinda. Utapita popote na utakuwa salama kwa kuwa umeshinda. Na ndio maana nimekufundisha kwamba ufahamu, hekima na maarifa vinakupa kumjua Mungu na kujitambua. Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na siku zijazo, usiishi kama mtu wa kawaida. Kataa kuwa mjinga mjinga. Mwambie jirani yako, kataa kuwa mjinga mjinga. Nisaidie kumwambia jirani yako uliyekaa naye, mwambie na wa pili huku unamsaidia kuinuka, mwambie kataa kuwa mjinga mjinga. Mwambie na watatu, mwambie na wanne, mwambie maisha ni vita ya rohoni. Hao wengine hawamwambii. Hebu tembea, mwambie uliyekaa naye upande wa pili, mwambie maisha ni vita ya rohoni. Kataa kuwa mjinga, mwambie kataa kuwa mjinga. Kataa kuwa mjinga, kataa kuwa mzembe.